Welcome to Jesus Solution TV, where we spread the hope and love of Christ to every nation. Join us on this journey of faith. Our mission is to share the message of Jesus, empowering lives and transforming hearts across the globe. Through the demonstration of power, healing ministry, and powerful teachings, we are planting seeds of faith. Join us in this divine calling to reach out to communities, bringing the message of hope and redemption. Together, we can make a difference and bring the love of Jesus to the world.
Kama mindset yako ni ya umaskini, kama mindset yako ni ya chuki, kama una mindset ya kutofaulu, hata tukuombee tukumwagie mafuta kiasi gani. Ndio maana unaona watu wanakaa makanisani na hamna mabadiliko. Shida ni ndani mwao. Kuna fikira fulani, mawazo fulani ya kushindwa, ya kutoendelea, ya kutofaulu. Hivyo basi huyo ndugu au dada hata akae miongoni mwetu anakuwa chanzo cha kutumika na adui na shetani kusambaratisha na kuvuruka na kuharibu, maana ndani mwake tayari ashashindwa. Kwa hivyo point hiyo nataka uirejelee kwamba successful people are simply problem solvers, watu ambao wanatatua matatizo. Lazima tuwe watu ambao wanatatua matatizo. Nilikuambia kwamba kuna jambo lilianzia hapa kwa hili kanisa, kwa shule yetu hapa, na limeenda Kenya mzima. Juma hili limekuwa kwenye bunge, na kwa hivyo nimefanya historia katika taifa la Kenya. Ukiangalia gazeti la jana, Churches lose faith in some Bible schools. Ule muungano wa shule za Biblia ulianzia hapa kwa hii kanisa. Na umeenda mpaka this Thursday we were in parliament. Maana tunataka kudili na wakora ambao wanazunguka huku na kule wakiharibu kanisa la Mungu, wakileta aibu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imechukua muda na wakati, lakini imefika kilele cha. Kwa hivyo mimi nikikuangalia hapo ni kijana mdogo tu ama mama, na tayari ushashindwa. Najuaje tayari ushashindwa? Kwa yale unaongea, kwa yale unasema, vile unakaa, inanionyesha mtu alishashindwa, mtu ambaye alisha give up in life. But successful people are simply problem solvers. Tusonge. Successful people are simply problem what? Solvers. Maana kuna watu wengi wana matatizo. Ndio maana Yesu akawaambia, I am the bread of life. I am the bread of life. Maana Yesu anakuja kupeana suluhu. Ndio maana kanisa hili linaitwa Jesus Solution Center. Narudia hili ili uelewe uko mahali gani. Hauchakuja tu hapa kama dini nyingine. Jesus Solution Center ni mahali ambapo tunatatua matatizo ya watu. Yesu mwenyewe akasema, I am the bread of life, kwa sababu alijua watu wana kiu, watu wamedhoofishwa na mambo mengi sana. Na kwa hivyo Yesu anatoa nini? Anatoa uzima, anatoa uhai, anatoa msamaha, uponyaji, uhuru wa kifedha, anafanya miujiza ya kifedha, mambo kadha wa kadha ambayo yanaleta furaha na amani na utulivu katika maisha ya mwanadamu. Na wanadamu kwa kawaida wamesongwa na mambo mengi ambayo yanasumbua maisha yao. Usiku kucha wanaamka wanapikana na magonjwa na maradhi na umaskini na mambo mengi sana kama hayo. Lakini Yesu anakuja kutatua hayo mambo. Na kwa hivyo kanisa lazima liwe na hekima na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutatua mambo ambayo yanasumbua watu. Tusonge. Narejelea tu hayo kwa sababu ya wewe ambaye haukuwa. Jeremiah 1:5 inasema nini? Before I formed thee in the belly, I knew thee, and before thou came forth, I called you and ordained you. Inamaanisha nini? Kila mtu amesaliwa na kusudi. Hakuna mtu amesaliwa kiajali. Mtu asije akakwambia wewe ni ajali duniani hapa, wewe ni sumbua kabisa, unatusumbua hapa, hata ungekuwa hapa. Kila mtu amesaliwa na kusudi. Haijalishi familia umetokea ndani, haijalishi shule gani ulisoma, lakini elewa kwamba Kila mtu ana kusudi, ako na assignment. Kila mtu ana kusudi, ako na assignment ya kufanya, kusaidia mtu mwingine aweze kufaulu ndani ya maisha yake. Changamoto tuliyo nayo leo ni kwamba kitu kinaitwa kanisa kimejaa porojo na ufisadi na mambo mengi mpaka watu hawaelewi maana ya kanisa. Yesu mwenyewe alifanya wanafunzi, aliita watu wamfuate na akawafanya wanafunzi. Na hilo ndio lengo langu hapa. Lengo langu ni kukufanya uwe mwanafunzi. Uwe nani? Mwanafunzi ambaye anajifunza kwenda kufundisha wengine. Paulo anamwambia Timotheo kwamba na mambo haya umeyapokea kwangu. Aha, na mambo haya umeyapokea kwangu. Naona uende ufundishe watu wengine, uwakabidhi watu wengine ambao ni waaminifu, ambao watakao wafundisha wengine. Andika chini kwamba lengo lako kila siku ni kufundisha mtu mwingine, aliyeokoka ama hata asiyeokoka, aliyeamini ama hata asiyeamini, ukamfundishe ache katika ufahamu wa yale mimi na kufunza ili ufunze mtu. Mimi si hapa kufunza ili wewe tu ukae, naja hapa kufunza ili ukamfunze mwingine. Yesu ametutuma. Ukisoma pale kwenye core values ya kanisa hili, tunaongea discipling all nations by the power of the Holy Spirit. Discipling all nations by the power of the Holy Spirit. Hatuwezi wafanya wanafunzi bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi wafanya wanafunzi bila the power za Roho Mtakatifu, bila nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuwezi wafanya kuwa wanafunzi, lakini lazima wewe mwenyewe kwanza ufanyike mwanafunzi. Lazima uyashike yale mimi nafunza. Kama uyaamini haya nafunza, ni kazi bure wewe kuwa hapa. Kwa sababu Yesu amewaita wakuwa wanafunzi ili wawafanye wengine kuwa wanafunzi. Yesu amewaita wao wanafunzi ili wafanye wengine kuwa wanafunzi. Wewe wanafunzi wako ni nani? Unawafunza nini? Unawafunza kuwasaidia kwenda mbinguni ama unawafunza kurudi nyuma? Kila mmoja wenu hapa, wamama, vijana, wazee, lazima uwe na wanafunzi ambao unawafundisha yale ambayo tumekukabidhi. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba mambo niliyokukabidhi mbele ya mashahidi wengi, mambo niliyokukabidhi mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu ambao watawafundisha wengine. Kwa hivyo tunakukabidhi hekima na maarifa ya Mungu na lengo kwamba utawakabidhi watu wengine, utawafundisha watu wengine. Angalia kwenye sako yako, angalia marafiki zako, angalia watu wa kwenu, ni wangapi unawafundisha yale ambayo tunakufunza hapa. Pale kazini, huko kwenye mitandao, ni watu wangapi unawapenda, unawaombea, unawapigia simu na kuwatumia ujumbe ambao tumekufundisha, ujumbe ambao utabadilisha maisha yao, ujumbe ambao utaleta mabadiliko ndani ya maisha yao. You are an assignment to help others succeed. Wewe una jukumu la kuwasaidia watu wengine waweze kufaulu. Umekuja hapa tukusaidie ufaulu katika ndoa, katika masomo, katika maisha. Haujakuja hapa kushindwa. Umekuja hapa tubadilishe nia na kusudi, uelewe ya kwamba Mungu ana makusudi mema, jinsi ambavyo ametuambia katika Yeremia. Kabla hujakuja hapa alikujua, kabla hujafika mahali hapa Mungu alikutambua akakuteua. Na kwa hivyo lazima uelewe ni kwa nini uko hapa. Uko hapa tukukabidhi hekima na maarifa ya Mungu uweze kuwabadilisha watu wengine. Haujakuja hapa kama dini ya kawaida. Hapa ni mahali pa kusaidia watu wajielewe, wajifahamu, wajijue na wachukue mamlaka waliopewa ndani ya Kristo na wayatumie kubadilisha ulimwengu na kubadilisha dunia. Tusonge. Tusonge. Tusonga, songa, songa. Action plan. Lazima tutafute wale ambao wanahitaji kile tulicho nacho. Narejelea hilo ya kwamba lazima tuwatafute wale ambao wanahitaji Kile tuko nacho kitawafaidi, kitawasaidia. Kuna mtu anasononeka, kuna mtu anaumia. Nashukuru sana dada Rose aliniconnect na rafiki yake kule Nairobi. Na nikawa namfanyia counseling for 2 hours kwa simu, na tukaomba pamoja naye, na Mungu akamtendea muujiza chuma hili. Lakini wewe unafanya nini? Umezungumza na nani? Kuna mtu anahitaji, kuna mtu ana tatizo, kuna mtu ana mashaka, kuna mtu anapitia mambo mazito sana. Your life is a solution to someone in trouble. Maisha yetu ni jawabu kwa watu walio na matatizo. Maisha yetu ni suluhu kwa watu walio kwenye shida. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanaumia. Tumekuwa na tatizo katika mambo ya theolojia katika taifa la Kenya, ambapo mtu anaamuka tu anasema niko na diploma baada ya wiki 3, mwingine sijui wapi. Lakini Mungu akanipa jukumu, na kwa ile jukumu tukaunda chama cha shule za Biblia za Kipentekote. Watu wakatupika vita, wakaona nini, lakini tumesimama kidede na tumeenda mpaka kwenye bunge. Na leo hii kile chama, yaani unajua wewe kulipa page moja ya Nation, enda ulizwe wakwambie ndio pewe coverage ya one page kama hii. Ati 50,000. Hey, unaongea mambo ya 50,000. It's 1 million. A full page in Nation hivi ya mbele, it's 1 million. Lakini mimi nimepewa coverage bila kulipa chochote. Maana tulikuwa parliament on Thursday kupeleka petition bunge. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani publicity without paying for it. Kwa sababu uko tayari kufanya mambo imeshinda watu wengi. Waoga, wavivu, watu wenye wameshashindwa ndani mwao. Ukikutana ni harufu ya kushindwa. Maneno yake ni harufu ya kushindwa. But maisha yetu ni jawabu kwa watu ambao wana matatizo. Maisha yako ni jawabu. Unapozungumza na watu wanapata suluhu ama ni shida. Kuna wengine wenu mkifungua mdomo tu ni fitina tu na umbea. Anakuambia hiyo tumejaribu haiwezekani. Yeye ni sehemu ya wale majasusi 10 ambao walitumwa na wakaleta ripoti mbaya. Wakafanya watu milioni 2 wakapaki jangwani. Watu milioni 2 maisha yao yaliharibika sababu ya watu 10 wasioamini. Watu 10 walioshindwa ndani mwao. Watu 10 ambao hawana tumaini. Watu 10 wasio na imani. Maana imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nao 10 walisema kweli tumeona nchi nzuri, lakini tumeona majitu, majambazi hatuwezani nao. Lakini wawili wakasema tumeona kweli majambazi, lakini nchi hiyo tulipewa na Mungu kupitia baba yetu. Na kwa hivyo hiyo nchi tutaidhibiti. Hao majitu tutawang'oa, hao majambazi tutawaondoa. Ukiwa na attitude kama hiyo, utafaulu katika maisha. Utafaulu katika maisha, mimi nakwambia ukweli. Ukiwa na attitude kama hiyo. Wakati tulikuwa tunaanza hii shule yetu ya CTI, kuna watu waliona kama kichwa changu ni mbaya, kuna watu walitusimanga, kuna watu walitudharau, lakini ona leo taifa nzima la Kenya, taifa nzima, taifa nzima, taifa nzima. Ukienda Mombasa uongee mambo ya CTI watu wanajua. Nakuru, Kisumu, Busia, Kitale, Bungoma, Nakuru, kila mahali. Kwa maana kuna mtu aliamini na kuna mtu alikuwa tayari kulipa gharama. Maisha hayawezi badilika kama hauoni suluhu. Kila siku unaona ni shida, kila siku unaona ni shida, matatizo. Hapo kwenye unakaa maisha yako hayaendelei sababu na maana wewe kila siku unawaza shida, na umesajiliwa kwa chama cha watu walioshindwa, watu wasio na tumaini, watu wasio na imani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Nataka nikwambie kuna mambo unaweza fanya maishani mwako kuanzia leo, kama utabadilisha dhana yako, dhamira yako na mawazo yako yawe ni mawazo ya ushindi. Lakini ukiwa na mawazo na dhana ya kushindwa, maisha yako itakuwa sehemu ya wale walioshindwa. Tuendelee, songa. Siri ya pili, tukaamini. Yesu akasema nini? Whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. Yesu alijiamini. Yesu alijituma. Yesu alijua kile alikuwa anabeba. Andika hayo mambo chini. Yesu alijiamini na aliamini ujumbe aliyokuwa amepewa na Baba. Yesu aliamini kazi aliyopewa na Baba yake. Yesu aliamini yule alimtuma. Yesu aliamini ujumbe aliyopewa. Yesu alikuwa na imani na uhakika na mambo yale ambayo alikuwa akiyafanya. Wewe jiulize, mbona Kakamega na makanisa 1000, lakini ona hali ya umaskini, hali ya shida na taabu na mambo mengine mengi sana hayabadiliki. Sababu gani? Ni watu wanaenda kwa vitu vinaitwa makanisa, wanakaa na hata hawaelewi kile wanafundishwa. Hawaelewi. Leo nataka nikwambie, hata enda ukae hapo kwa barabara na waanze kuuliza kila mtu ametoka dini, leo ulijifunza nini? Hata akumbuke alifundishwa nini. Na nini imebadilika kwa maisha yako? Hakuna. Kwa hiyo dini ni routine. Dini tu ni routine. Ni kama tu kitu mtu anafanya akirudia rudia na hakuna mabadiliko. Lakini sio lengo letu hapa. Lengo letu vile likanyaka hapa, tunataka Roho wa Mungu na neno la Mungu likusaidie kubadilisha maisha yako. Na maisha yako haibadiliki pasipo kubadilisha mwenendo wako wa dhana na mawazo na fikra zako, ambazo lazima ziunganike na fikra za Mungu, lazima zilinganishwe, siwe aligned. Waingereza wanaita alignment. Uliza ndugu Okova atakwambia migurudumu ya gari lake hufanyiwa kitu inaitwa wheel alignment ndio itembee vizuri. Unajua maisha yako iko unstable kwa sababu the wheels of your life are not aligned with the wheels of God. Unahitaji wheel alignment. Unahitaji alignment of your mind, of your thoughts, of your thinking patterns. Kinachokusumbua sana si mapepo vile unadanganywa, ni yale kwani mapepo inatumia nini? Mapepo hutumia vitu inaitwa bad habits. Na bad habits inatokana na nini? Na mawazo chafu, mawazo mbaya, dhana mbaya ambayo mtu aliyo nayo. Mawazo ya chuki uliyo nayo ndio itafungulia madirisha mapepo ya chuki kuingia ndani mwako na kukumiliki. Mawazo uliyo nayo hayo mabaya inachangia sana. Kwa hivyo lazima uamini ujumbe ambao tumekukabidhi. Lazima andika chini, lazima uamini. Tatizo ulio nalo haujaamini. Paulo anaambia Timotheo, mambo haya ninakukabidhi mbele ya mashahidi wengi. Paulo anamwambia Timotheo, mambo haya ninakukabidhi mbele ya mashahidi wengi. Kuna kitu Paulo anakabidhi Timotheo. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Andika chini uende usome kwa ushirika. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Andika tu utasoma. Hatuna wakati, hatuna wakati. Wakati uko nao chuma nzima na wapi kwa ushirika. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Paulo anaambia nini Timotheo? Mwanangu Timotheo, nakusihi na kuomba hivi mwanangu, mambo ambayo ninakukabidhi mwanangu Timotheo, naomba hivi mwanangu, uwakabidhi watu waaminifu. Shida tuko nayo kanisani, hatuna watu waaminifu. Ni waaminifu wakiwa na wewe hapo, wakiondoka ni waasi. Ni waasi kabisa katika mawazo yao, katika maongeo yao, ni waasi kabisa na wale ambao umewakabidhi ni waasi. Lakini Paulo anamwambia nini Timotheo? Anasema, Tim mwanangu, mambo ambayo nimekukabidhi Mbele ya mashahidi wengi, naomba uwakabidhi watu waaminifu ambao watakaowafundisha. Wale wazazi mko hapa, yale tunakufunza, funza wanao na watafaulu katika maisha. Vijana, yale ambayo tunakukabidhi, tunakufunza hapa, fundisha vijana wengine. Kwa yani mnaishi kizazi kingine cha advantages. Mna mitandao, mna mambo mengi, mna fursa. Yaani mna fursa ya kufanya yale Musa hangefanya. Mna fursa ya kufanya yale Petero hangefanya. Mna fursa ya kufanya yale watu waliopita hawangefanya. Tuna fursa kubwa sana. Lakini angalia, wengi ambao tuko nao, ukiangalia vizuri sana, si waaminifu. Tunawakabidhi kwenye mitandao. Tunawakabidhi mambo ambayo ni muhimu sana. Lakini unakaa tu, hauna, yani hauchukui nafasi ya kuwakabidhi vijana wengine na kuwafundisha yale ambayo tumekufunza. Hapo ndio kanisa imepotea. Hapo ndio kanisa imekuwa na tatizo. Hapo ndipo kanisa imekuwa na changamoto. Wamama hawafundishi wamama, vijana hawafundishi vijana, wazee hawafundishi wazee. Ndio naona kwenye kanisa tunasema kwamba kwenye ushirika, kanisa la nyumbani, tuwe na champions. Tuwe na champions. Watu ambao wana champion mambo fulani. Watu ambao wana champion mambo fulani. How do you champion something you don't understand? Unaelewa? Bas andika kwamba kuanzia leo fanya jukumu la kuelewa kanisa hili linafunza nini. Mafunzo ya hii kanisa ni yapi? Imani ya hii kanisa. Maana tumeingia kipindi ambacho hata ukiuliza mtu, wewe unaenda kanisa, mnafunzwa unaamini nini? Ajue anaamini nini. Tutofautishe dini na wokovu. Tutofautishe dini na kuokoka. Haleluya. Shida ya Kakamega ni shida ya dini. Watu wengi wako kwenye dini lakini maisha yao hayabadiliki. Hakuna transformation. Shida kubwa Kakamega. Now, Yesu aliamini ujumbe aliopewa na Baba. Yesu aliamini wito alioitwa na Baba na akatumwa. Yesu hakwenda kinyume, hakuasi sauti ya Baba. Hakuasi sauti ya Baba. Tuwe wana. Let us be sons of the kingdom of the house. Sio yatima. Yesu hakuwa yatima. Yesu aliamini ujumbe aliyopewa na Baba. Songa, songa, songa. Tuone. Doubt is deadly. Sawa sawa. Kinachofanya aufaulu katika maisha, katika ndoa, katika biashara ni shaka. Kuna kitu kinaitwa shaka. Na watu wawili wanatuambia kuhusu mambo ya shaka. Yakobo anatuambia kwamba mtu aliye na shaka, yaani mtu mwenye nia mbili, mtu wa kweli kweli, asiwahi dhani ya kwamba kuna siku atapokea kutoka kwa Mungu. Na Marko anatuambia usipokuwa na shaka ndani ya moyo wako, unaweza ambia mlima huu ukang'oke na ukatupwe baharini, na ule mlima utang'oka. Huyo ni Marko. Na Paulo anatuambia katika kitabu cha Waebrania kwamba imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo unaona kwenye maisha kuna milima tunakutana nayo. Hata juma hili kuna milima lazima ing'olewe ndani ya maisha ya mtu. Kuna milima. Kuna milima, kuna changamoto ambazo watu wanakumbana nazo. Na hizo changamoto za maisha hatuwezi pikana nazo tu na akili zetu. Lazima tuwe na roho ya imani. Lazima tuwe na uhakika kwamba tuking'oa hiyo milima inang'oka na itang'olewa. Kuna magonjwa, kuna umaskini, kuna mambo ambayo ni changamoto katika maisha ya watu. Lakini angalia haya, hauwezi faulu katika maisha ama katika biashara yoyote Ukiwa na shaka. Watu waliofaulu katika maisha ni watu walio na imani, watu walio na uhakika wa yale ambayo wanasema na inakuja kuwa hivyo. Watu walio na uhakika wa yale ambayo wanayaongelea na yanakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, kuanzia leo uwe na uhakika, uhakiki yale ambayo unafundishwa, unaambiwa, na uanze kuwafundisha watu wengine. Kuanzia leo uanze kuwaita na kuwafundisha yale ambayo umefundishwa, kama una uhakika nayo. Mwambie sababu mbona uwafundishi, hauna uhakika, ungali na doubt. Na mwambie doubt is deadly. Yeah. Hakuna mahali utaenda na doubt. Hakuna. Hakuna mahali utaenda na doubt. Doubt is deadly. Ni mbaya sana. Shaka ni hatari. Ndio maana mara mingi Yesu akiingia kuombea mtu mgonjwa, angeambia watu wengine wabaki huko, anachukua watu wawili watatu ambao aliona wana uhakika na yale akanafanya. Lakini wale hawana uhakika na yale anafanya, anawaambia kaa pembeni. Sababu na maana mapepo inapenda watu wenye doubt sana. Mapepo inakuwa attracted na uoga. Doubt ni uoga. Kweli kuwa na msimamo mbili. Mapepo haimkaribii mtu aliye na msimamo moja, inamuogopa sana. Maana ataikemea na itaenda. Mapepo hawezi yakemea yakaenda. Kuna hali na changamoto za maisha zitakusumbua kwa muda sana kwa ajili ya shaka ulio nayo. Hawezi uza kitu ambayo haukiamini, hawezi. Hawezi uza maono ya hii kanisa na wewe mwenyewe hauyaamini, haujayakubali. Huna uhakika na maono ya hii church. Hauna uhakika na huduma ya uponyaji na ukombozi ambayo Bwana anaitenda hapa. Hauna uhakika tena, hauiamini. Utaiuza namna gani? Utaandikaje watu? Ni ngumu. Hiyo ndio inawamaliza. Unaona wale mmesoma, kuna kitu inaitwa SWOT analysis. SWOT analysis inaangalia nini? Strengths, weaknesses, opportunities and threats. Sasa, if our strength is in the gifts of the Holy Spirit and you don't believe in them, how will you succeed as the church? I'm asking you. Look at our strength. Look at our weakness. Look at the opportunities around us. Look at our threats. Huh? A man only succeeds from the point of his strength, not weakness. Uandike chini. You will always succeed based on, in business we call it competitive advantage. What is your competitive advantage? What is your competitive advantage? Sasa wewe kama hauamini kwa kile ambacho tuko nacho, unataka kuamini kile hatuna na hujui kitakuja siku gani. Lakini wewe tuko nayo hauamini. How will you succeed? Utafaulu namna gani? Lazima uamini in your own product kwanza. Kinachofanya Waafrika wanakuwa maskini, anaamini akivaa nguo imetoka Italy, Turkey, basi sasa ni mwanadamu. Akivaa nguo imeshonewa hapa Kakamega, yeye si mwanadamu. Hiyo ndio changamoto ya mtu mweusi, mtu Mwafrika, na ukishuka chini sana mtu Mluya. Mpaka amepewa slogan ati sianja barende. Yaani anapenda kitu ya kutoka mbali sana, lakini yake mwenyewe. Mbona ilibidi niende kuchukua Mwembu apeleke petition yangu parliament? Na tuko na watu hapa. Kwanza mtu mwenye alisimama wa kwanza kuipinga parliament alikuwa MP Mulia kutoka Funyula. Anaongea hata vitu yenye haelewi. Na mwingine anatoka hapa kwenye anaitwa Mboko Milemba. Akaongea tu vitu vingine. Yaani unakaa tu mjinga unaongea vitu ni kama hata uendaje kanisa. Yaani Ni aibu sana kulipa watu milioni 1 kwa mwezi, lakini hawaelewi hata nini inaendeleanga hapa Kenya. Even they don't understand what goes on in the country. I was shocked. Watu waliosimama kupinga mswada wa kwanza ni Waluhya. You see? If you don't believe in yourself, acha nikwambie, if you don't believe in your own product, mtauzia nani? Mnatarajia watu wengine wanunue hiyo product na nyinyi wenyewe hamuiamini. You don't believe in that product. How do you expect other people to buy that product? Na wewe mwenyewe hauiamini. Wewe mwenyewe hauienzi, hauivalue, haui-celebrate. Success starts when you value. Andika chini. Kufaulu kunaanza siku ile unaanza kudhamini kile ambacho Mungu amekupa. Hata kama ni kabaiskeli, anza kudhamini. Hata kama ni kapikipiki, anza kudhamini ile kitu yenye Mungu amekupatia. Wacha kusema hii pikipiki itanitokea siku gani. Sasa wewe penda hiyo pikipiki, shukuru Mungu na utaona gari inakuja. Sawa sawa. Lakini ati na hii nilipata hii kama mwanamke sijui wapi, ama hii mwanaume nilipata wapi hii. My friend, anza kudhamini kile uko nacho. Anza kudhamini kile uko nacho. Shukuru Mungu na baba hata kama ni mwenda wazimu. Kuna watu hawana baba. Shukuru Mungu na mama hata kama hana miguu. Kuna watu hawana mama, walishazika wao. Shukuru Mungu na kitanda unalalia, maana kuna watu wanalala kwa mtaro. Kinachofanya watu wengi wafaulu katika maisha, they don't have kitu inaitwa gratitude. Meno huyu sasa hakuna mapepo yamekufunga. Nao niko na kuonyesha I'm speaking on the way of the winner. Tangu last Sunday. Na sitoki hapo because you must have a winning mentality in your life. You must start thinking like a winner. You must change your attitude as a winner from today. Amen. Winners value their own product. Wayahudi kinachofanya wanafaulu, wanashinda dunia nzima. Pesa ya Myahudi husunguka tu kwa Myahudi kabla itoke iende nje. Lakini unaona nini? Mtu mweusi akipata pesa anarusha juu hivyo, imeenda so many circles. But Myahudi pesa yake inasurukianga kwa Wayahudi ndio itoke nje. Ya? Lakini wewe angalia, Mungu amewapa kipawa, amewapa gharama, amewapa vipawa nzuri za kuwasaidia kutatua matatizo yenu kama jamii. Hamuvidhamini, hamuvienzi, mnadharau zile vipawa Mungu amewapatia. Vipawa za mvua, za shamba, maji, nini. Mnadharau. Tuje vipawa za roho. Mchungaji ni kipawa umepewa na Mungu. Apostle ni kipawa umepewa na Mungu. Mungu anakupa vipawa mbalimbali, lakini msipovidhamini na kuvienzi, watu wanahitaji kiongozi ndio wafaulu. Wale wanaume mko hapa, that's why you are a father. As a father you are a leader. You are supposed to lead your family in the battle of life. Wanaume, mnasikia vizuri? Hata ukiwa kijana utaoa, elewa leo. So long as you are a man, you are becoming a father very soon. Na ukiwa utakaa Gen Z, hakuna hivi karibuni utakuwa baba na utakuwa na watoto na utaanza kuitwa papa fulani. Papa nani? Papa sijui nani, papa. Wewe jiite tu hivi karibuni utaitwa baba. Naambia jirani utaitwa baba, utaitwa mama. Sawa sawa. Na lazima uelewe transition, uelewe vile una graduate kutoka Gen Z kuwa baba. Na kama baba una watoto, kama mama utaanza kuitwa mama fulani. Mama fulani. Na kwa hivyo lazima uelewe jinsi ya kuongoza jamii yako kwenye vita vya maisha, maana maisha ni vita. Maisha ni vita. Mtu asikudanganye. Ukitaka kujua maisha ni vita, andika hivi vitu tatu. Na vita haifungwa mpaka vile Yesu anarudi. Number 1, hospitali haifungwi mpaka vile Yesu, mpaka vile Yesu anarudi, hakuna hospitali hufungwa. Number 2, jela. Kuna jela inafungwa. Number 3, police station haifungwi mpaka vile Yesu atarudi. Hiyo mambo matatu.
Wakati wa COVID, si kanisa ilifungwa, lakini ulionako jela ikafungwa? Hapana. Ulionako police station ikafungwa? Hapana. Ulionako hospitali ikafungwa? Hapana. Hizo tatu ndio ishara. Hata shule zilifungwa, makanisa yalifungwa, maduka inafungwa, lakini kuna vitu tatu ambazo ni witness, na maandiko yanasema 3 are witness on earth. Na vitu vitatu, ya kwanza ni jela, police station na hospitali. Haiwezi fungwa na haitawahi fungwa mpaka vile Yesu anarudi. Na inakuonyesha jambo fulani katika maisha. Jela, police station na hospitali, hata kama unajifanya hujasoma mambo ya Mungu sana, inakuonyesha kwamba kuna battle. Kuna battle. Ukisikia mtu amekufa wa kwenu, ati he has battled cancer for how many years? Eh? Ati he has battled cancer for 10 years. Finally, he has succumbed to cancer. Ni vita. Unajua wewe unaangalia na macho. Nasikia dada, kuna watu hawaonekani hapa. Kuna watu sahi macho yako ya kiroho ikifunguka, utaona hapa watu wengi sana wenye wao huoni. Na ni kwa sababu tu kusoma sana, hiyo mambo yote iko kwa physics. Sawa sawa. Ukisoma kitu inaitwa waves, unaweza na simu na mtu wa Amerika na hata ukamuona hivi. Na hiyo ingewezekana 1962. Ni kwa sababu tumesoma tukagundua kumbe haya mambo, hakuna kitu nakundua, Mungu alishapanga hiyo mambo hivyo. Kwa sababu ya waves, because of radio waves, eh? Radio waves, UV light and others, you can talk, unaweza ongea. Simu hii unatumia ya rununu ni science, si mapepo. Wameniroga, kuna mtu anaongelea kwa ndani ya hii simu. Nani amekuroga? Wewe hujaelewa science wewe. Eh? Mtu anachukua potassium permanganate anaweka kwa maji, ati muujiza gani amefanya? Na permanganate tukiweka kwa maji inabadilika rangi. Ni muujiza gani amefanya hapo? Anaweka wembe ndani, anakutisha kidogo na anaitwa msaadi huko kwa village wako huko ndani. Na unakuta mtu alienda akasoma chemistry na haimsaidii. Haimsaidii. Haimsaidii hata kidogo. Anyway, elewa kwamba kufaulu katika maisha, you must believe in your own product. The same in a church. Kama huduma, we have our strengths, we have our weaknesses, we have opportunities, and we have threats to our lives. To our lives. Kuna vitu ambavyo vinatutisha maishani, lakini kuna fursa tunazo na tuna sehemu ambayo ni ya ushindi ndani mwetu. Na kwa hivyo lazima tuangalie. You never sell a product unless you really believe in that product. You can't share the gospel which you don't believe in. Hauwezi shirikisha watu wengine kitu ambacho wewe mwenyewe haukiamini, haukidhamini, hauidhamini, hauiamini. Utashirikishaje wenzako? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kama unaamini yale tunakukabidhi, utashiriki na mtu kwenye runinga, kwenye simu, utatuma, utamtumia message, utampigia simu, utamwambia, dada, hiyo shida yako, mtumishi wa Mungu akikuombea utapona. Na unampigia simu na unamconnect online na tunaomba na anapona. Lakini wewe mwenyewe hauamini. Tumsaidiaje? Tuendelee mambo ya maisha. The way of a winner. The thief comes to steal, to kill and to destroy. I have come that they might have life and have it in abundance. Yesu haleti dini. Wacha niwasaidie. Yesu haleti dini. Yesu analeta nini? Uzima, life. Life, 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 life. Mtu aliye na saratani anahitaji uzima. Hahitaji chini ya kanisa fulani. Hahitaji hata mijengo ya kanisa fulani. Mtu aliye na saratani, mtu aliye na liver cirrhosis, mtu aliye na magonjwa, mtu aliye ndoa inavunjika, mtu aliye na matatizo anahitaji suluhu, yani uzima, life. Anahitaji uzima, life. Na Yesu akasema huyo mwizi shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini mimi nimekuja ili mpate kuwa na uzima.
nao uzima tele tele. Kwa hivyo sisi tunatoa uzima katika maongeo yetu na maisha yetu. Lazima tuwe watu ambao tunatoa uzima. Kwa wale wanaotusikiza, wache wasikie uzima ukitoka ndani mwetu. Wache wasikie harufu ya uzima. Wasisikie kushindwa. Wasisikie mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye maisha yashammeza. Na anawaambia utatoaje uzima kama hauna uzima ndani mwako? Ndio maana Yesu alisema yule ambaye anakunywa haya maji, ndani mwake nitafanya kijito ama vijito vya maji, na watu watakunywa hayo maji. Wewe ni kijito cha maji. Wewe ni kijito cha maji ambayo watu wanatakana wanywe kazini, sokoni, wapi. Lakini kama hauna uzima, utapeana uzima gani? Lazima tuwe na uzima sisi wenyewe kwanza. Lazima tuwe tumepokea uzima. Tunene maneno ya uzima. Andika chini. Tuongee maneno ya uzima, maneno ya kubariki, maneno ya kujenga. Sio maneno ya fitina, sio maneno ya kurarua, sio maneno ya kushusha, bali tunene maneno ya kubariki, maneno ya kuinua, maneno ya kubariki, kuinua. Bwana asifiwe sana. Tusonge, tunarejelea tu kwa sababu ya wale, maana hatuna haraka. Basi way forward, kama mnataka muendelee vizuri maishani, take time to know your product. Chukua muda kujua yale huwa tunafundisha. Yawezekana umekaa hapa labda kwa miaka na uelewe tunafanya nini hapa. Take time to know your product. Chukua muda wa kuelewa product yako. Jesus Solution Center, we are a healing and deliverance ministry. Tunafikia jamii kwa huduma ya uponyaji na ukombozi. Tunafundisha vipawa za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ili kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu. Tunawaleta kwa ufalme kwa vipawa za Roho Mtakatifu. Kila huduma ina kazi yake. Na huduma ya Jesus Solution Center ni huduma ambayo imebarikiwa sana. Mungu ametupa vipawa za uponyaji na ukombozi kufikia wengi walio kwenye matatizo, jinsi Yesu mwenyewe alivyokuwa. Na kuna watu wengi wanahitaji uponyaji, kuna watu wengi wanahitaji ukombozi, wanahitaji kushauriwa, wanahitaji kufundishwa. Yesu alifanya mambo matatu: alifundisha, alihubiri na kuwaponya wote walio na magonjwa mbalimbali. Tusonge. Tusonge. Basi swali ni hili mpendwa, unachukua muda gani kuelewa kile tunafanya hapa? Unachukua muda gani kuelewa kile ambacho tunafundisha? Maana usipochukua muda wako kuelewa kile tunafanya, utaambia watu chenye hatufanyi. Utafundisha watu mambo hatuchakufunza sisi. Utaambia watu mambo hatuchakuambia, na watadhani hayo ndio mafundisho ya Jesus Solution Center. Take time to understand what we teach and what we do. Take time to understand what we teach and why we teach it. What we do and why we do it. Ndio maana Paulo anaambia Timotheo, usome sana maandiko matakatifu ambayo yatakupa hekima ya kuokoka, hekima ya kuwa mwanafunzi aliye hodari, na utakuwa na sababu ya kuambia kila mtu kwa wakati wowote atakayekuuliza, mbona unaamini haya unaamini, mbona unafanya haya unafanya. Chukua muda wa kuelewa, chukua muda wa kufahamu. Mbona hapa Jesus Solution Center wanafundisha vile wanafunza, mbona wanafanya haya mambo jinsi wanavyoyafanya. Lazima uchukue muda wa kuyafahamu, chukua muda wa kuyaelewa, maana hizi ni nyakati za mwisho ambazo Paulo anaambia Timotheo ya kwamba mwanangu, Tim, elewa hivi, hizo nyakati za mwisho ni hatari sana. Kutatokea manabii wengi wa uongo, walimu wa uongo ambao watatenda ishara na miujiza za kuwapotosha wengi na kuwatoa kwenye imani. Lakini wewe soma na uelewe maandiko matakatifu ambayo Kwayo utapata hekima na maarifa ya kuokoka. Utapata hekima na maarifa ya kuokoka na kusimama katika imani. Maana imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ya Yesu ilikuwa ni kufundisha, kuhubiri, kusafiri na kuwaponya wagonjwa. Hiyo ndio huduma ya Yesu. Teaching, preaching, traveling and healing sickness among the people. Nayo ndio huduma kuu ya Yesu. Na Yesu hajabadilika. Tunasema Yesu ni yule wa jana, leo na hata milele. Kwa hivyo basi huduma yake haijabadilika. Akiwaita watu na kuwateua, anawatuma kuhubiri, kufundisha na kuponya kila aina ya magonjwa. Akiwaita wale wanafunzi katika Mathayo 10 mstari wa kwanza inasema nini? Akawapa mamlaka na uwezo alipowatuma kuhubiri Injili na kuponya kila aina ya magonjwa. Katika Luka tunaona Yesu katika Luka tena 10, Luka 10, Luka anatoa ushuhuda. Yesu alipowaita wale thenashara akawapa nguvu na mamlaka juu ya magonjwa, juu ya mapepo, akawatuma. Aliwatuma kufanya nini? Aliwatuma, angalia, nimeweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tumetumwa kung'oa mapando ya mapepo, kung'oa madhabahu ya giza, kung'oa ufalme wa giza na kupanda ufalme wa Mungu. Tunang'oa mapando ya shetani. Kuna vitu vimepandwa maishani mwa watu, ndio hivyo tunajaribu kung'oa saa hii. Tunaving'oa na neno la Mungu. Tunabomoa mila na itikadi ambayo imekufunga kwa miaka mingi. Hiyo ndio kazi alituma Yeremia. Anaambiwa nini na Mungu? Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Mungu ameweka pale sokoni. Wale mnaenda sokoni, Mungu amekuweka sokoni. Wale mko shuleni, Mungu amekuweka pale shuleni. Wale mko kazini, Mungu amekuweka pale kwenye kazi. Kung'oa mambo fulani na kupanda ufalme wa Mungu. Kung'oa vitina, kung'oa umbea, uchawi na kazi zote ambazo zinaendelea na kupanda ufalme wa Mungu. Hivi najaribu kung'oa mawazo mabaya ndani mwako ili upone. Wajua mbona watu hawaponi? Kuna watu wengi sana hata sasa hivi wanakufa na magonjwa. Sababu nini? Kumepandwa ndani mwao mbegu na mhubiri asiyeamini katika uponyaji, asiyeamini katika ukombozi. Amepanda mbegu fulani. Kuna wengine hapo mmekorogewa kitu kwa kichwa. Hata mkae namna gani kanisa, mpaka mhubiri aje ang'oe. Na hiyo ndio kazi niko nafanya. Najaribu kung'oa na kubomoa dhana mbaya na mawazo uliolelewa ndani ukafundishwa kinyume na mawazo na makusudi ya Mungu. Lakini kuna basaji wanatoka kule mnatoka, wanatumia hiyo mstari, wanaingia kwa boma saa 6 usiku na wanachukua jembe, wanasema ni kung'oa na kubomoa, wanaanza kubomoa nyumba wakisema hapa iko madawa, wanatoa hapa madawa, hapa iko sijui nini. Usitumie maandiko vibaya. Sawa sawa. Wewe Mungu amekuweka pale sokoni, Mama Christine. Pale soko kuna uchawi, kuna fitina, kuna mambo. Mungu amekuweka hospitalini, shuleni. Mnakuwa waoga. Mimi kila mahali naenda nina msimamo wangu. Ndio maana hata kuna watu wanasema Namusasi yako controversial sana. I will remain controversial because nataka ning'oe kitu ndani mwako. Unajua umejifanya mkwalafu, unataka kukubaliana. We are not here to promote status quo. Tuko hapa kubomoa. Hata Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi, mimi sitakuja kuleta amani vile unafikiria. Ukihubiri injili ya Yesu inaleta mpaka kati ya giza na nuru. Hakuna kuwa katikati, hakuna kuwa watermelon, nje green, ndani red. Toka kwa maisha ya watermelon.
Bora kabisa maisha ya watermelon. Maana watermelon nje ni green, ndani ni red. Maisha mawili. Usiishi maisha mawili. Kinachomaliza watu leo, huwezi juu ni green, ndani ni red. Yesu akaambia watu, injili yangu, mafundisho yangu, oh, sio vile ulidhani. Wale wanaamini watakuwa kwenye nuru, wale hawaamini lazima wabaki kwenye giza. Wabaki kwenye giza. Nyamjui tumepitia nini? Iko dada mmoja hapa miaka iliyopita alikuwa amerogwa na mama mkwe, asiwahi zaa mtoto kijana. Kwa hii madhabahu tukamuombea akazaa mtoto kijana, mpaka mama mkwe akasema huyo mtoto amezaa na pastor, sababu yale nilikufanyia nilijua huwezi zaa. Si kijana wangu. Na Mungu akafanya muujiza, yule mtoto akafanya baba yake kabisa, masikio na mdomo na mapua, lakini anasema huyo alizaa na pastor. Wewe ukitaka kuwa mzuri, injili hii wachana nayo. Sawa sawa. Injili haina kuili kuili. It's either you are hot or you are cold. Hakuna kuwa lukewarm. Either uko moto ama uko baridi. Mambo ni mangapi? Mawili. Uko kumoto ama uko kubaridi. Umesikia vizuri sana? Umenielewa vizuri? Lazima tuwe watu wenye msimamo na tuwe tayari kuwajibika kwa msimamo tulio nayo. Ukiwa mtu mwenye msimamo, kuna wenye watakupenda na kuna wenye watakuchukia. Jua hivyo. Kuna watu watakuchukia kwa sababu ya msimamo ulio nao, na kuna watu watakupenda kwa sababu ya msimamo ulio nao. Hawezi pendeza kila mtu, hawezi. Na kama unataka kufurahisha na kupendeza kila mtu, wewe ushashindwa katika maisha. Ushashindwa. Ushashindwa kabisa. Wewe ushashindwa. Ushashindwa, mimi nakwambia ukweli, ushashindwa. Hawezi pendeza kila mtu katika hii maisha. Hawezi. Kuna watu hata wafanyie nini, watu watakuchukia tu. Hata wafanyie nini watakuchukia tu. Na kwa hivyo maisha sio vile unadhani. Maisha. Ndugu ya babangu aliniambia kitu nikiwa mdogo, nikafikiria anacheza, akaniambia kuna watu hata uende uwaogeshe kwa bafu, utamaliza kuogesha wanasema ona kuumbwa huko. Na nikafikiria anacheka, lakini kumbe alikuwa ananisaidia. Ningemsikia vizuri, kuna mambo nimepitia singeyapitia maishani. Kuna watu hapa, nyinyi hamjui mwanadamu. Mwanadamu yeyote aliyeanguka, awe mzungu au Mwafrika, ako na kitu inaitwa ego, self interest, vile alianguka. Any human being has something called ego, self interest yake kwanza. Anajitakia yeye kwanza, ndio mtu mwingine. Na self interest hawezi ishinda na dini. Unahitaji Roho Mtakatifu ndio avunje vunje hiyo ego na uwe mtu wa kunyenyekea na kukubaliana na mambo ya Mungu. Na kwa hivyo kila mwanadamu anataka umpendeze yeye. Yeye. Kama si yeye, basi wewe sio rafiki yake. There are people who want you to massage their ego. I have no business to massage people's ego. Lazima nikwambie ukweli ikusaidie katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unaona? Anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa. Andika number 1, kung'oa. Uko na kazi ya kung'oa. Pale unafanya kazi, pale nyumbani, kwa maombi unaanza kung'oa ufalme wa giza. Unang'oa madhabahu kwa maombi, kwa kufunga na kuomba. Tumesema omba. Wewe lala tu. Wewe kaa tu hivyo hivyo. Kuna vitu vitamea na vitakuwa michongoma mikubwa maishani mwako, na saa hiyo utaanza kuving'oa, huna nguvu. Utang'oaje? Anza wale vijana mko hapa, anza kung'oa mapema. Anza kung'oa maishani mwako vitu. Ng'oa. Ng'oa. Mkifika hapa mapema sio vitina. Anza kung'oa. Anza kung'oa vitu ambavyo vimepandwa katika ndoto kwa maisha yako. Unajua katika ndoto kuna vitu vimepandwa maishani mwako. Wewe unafikiria unaota ndoto na ulikuwa unapandwa ndani ya maisha yako vitu.
Kuna vitu vimepandwa ndani ya watu wakilala na wajui nini kinawasumbua. Aliona anaanguka ndani ya maji, mwingine anaona anapanda steep, Panda steep wall, kitaka tu kuanguka ukaamuka. Mwingine alikuwa anafukuzwa sijui na wanyama. Mwingine anaonanga mama fulani anamfuata na mwiko kwa mndoto, kimuonyesha mwiko hivi. Wewe unafikiria tu ni kawaida. Kuna mambo yanapandwa ndani ya maisha yako na ina affect masomo yako, maisha ya ndoa, maisha ya kifedha. Kuna watu hapa pato wanaotanga atuko kwa primary yenye walisomea. Umevaa uniform kwa pale kwa primary na wanafanya mtihani. Na mtihani yenyewe inakaa ngumu. Unaanza kujiuliza kwa ndoto, na hii mtihani si nilipita, mbona tena nimerudi Burunina primary kufanya hii mtihani na mimi ni mama? Hiyo ni ishara ya mambo ambayo inapandwa ndani ya maisha yako. Inaitwa spirit of stagnation. Stagnation, backwardness. Unaota unasikia hewa hiki inaisha. Karibu unaanguka ndani ya maji. Hewa hiki inaisha, unatoka ndani ya kule natoka, inaitwa hama kufunika. Wao nini? Hewa bala kufunika. Yaani wanafunga maisha yako ya ndoa, ya biashara, ya nini. Kuna mambo ike inapandwa. So wewe kama hutaki kuomba, ni shauri yako. Ndio maana maandiko yanasema, angalia, Mungu ameweka mbele yako, amekuweka juu ya hiyo soko. Christine, unajua nje Mungu amekutuma kwa niaba yetu kule sokoni. Wewe unatuwakilisha pale sokoni, kung'oa, kupomoa na kuelekeza watu hapa. Okova, Mungu amekutuma kule hospitali kung'oa. Vile unadunga shindano unang'oa. Sawa sawa. Nasema nang'oa, nabomoa. Sawa sawa. Nang'oa, nabomoa. Dadangu Esther ukiwa golf kule, wewe ndiye mwakilishi wetu kule. Sawa sawa. Kung'oa, kubomoa na kuelekeza watu kwa hii ufalme. Bwana asifiwe sana. Mambo ni mangapi? Mawili. Tunang'oa, tunabomoa. Tunafanya? Tunang'oa, tunabomoa na kuharibu na kuangamiza kazi zote za uganga, za uchawi, za umaskini, za maradhi, za magonjwa, na kuwaleta watu katika ufalme. Kwa hivyo tunang'oa katika maombi, andika chini, katika kuomba, shikana, tafuta mtu hapa. Hapa sio dini, hapa ni uwanja wa vita. Hapa tunakuja kufunza watu spiritual strategy. Bwana asifiwe sana. Hapa tunawakabidhi silaha za vita, ujuzi na maarifa ya kung'oa, ya kupomoa, ya kuharibu, ya kuangamiza, ili kujenga. Unaona hiyo bomu imetoka ndani vile imekaa. Lazima ujenge upya, lazima ujenge upya, kujenga madhabahu. Sawa sawa, kujenga upya yale mambo maambiwa na kukaa na shangazi ya kwamba boma hii watu hawaolewi, watu hawafanyi. Tunajenga upya kwa kubomoa, kuharibu na kuangamiza misingi ya kale. That is our product. Sasa kama hiyo injili haukubaliani nayo, you are in the wrong place. Hallelujah. Hiyo ndio injili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa kufundisha anang'oa, kwa kufundisha na kuhubiri Yesu anabomoa ndani ya watu akili ambazo wamekuja nazo, dhana wamekuja nazo. Neno linabomoa, neno ni upanga, neno likiingia linang'oa, linabomoa, linaangamiza, linabadilisha. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana anasema, angalia, nimeweka leo juu ya mataifa, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya ufalme. Bwana anaweza kuweka kwa ufalme na haiko. Nilikwambia kuna madhabahu ngapi? 7. The mountain of religion. Andika chini. Hiyo nitarudia mpaka uelewe. The mountain of religion. The mountain of religion. Hapo mimi nimesimama kabisa. Haleluya. Dini lazima tukabiliane nayo. Maana inafanya watu waende mbinguni hawaokoki. Dini, mountain of religion. Number 2, the mountain of politics, leadership, governance. That is another mountain, another altar.
Number 3, the mountain of education. Masomo. Bwana asifiwe sana. Tumesimama hapo katika masomo. In education, hapo ndio watu wanapotelea. Ni wazazi, mtoto amesoma boarding hapa, umempeleka tena high school boarding, unafikiri ni mtoto wako? Kuna mambo anajifunza, kuna mambo yanapandwa ndani ya huyo mtoto, lazima yang'olewe, lazima yaondolewe. Inapandwa na watoto hata na walimu wengine ambao hawamtaki Mungu, hawataki mambo ya Mungu, hawamjui Yesu, hawafahamu Injili. Kwa hivyo wanapanda vitu ndani ya watoto, lazima ving'olewe. Education. Next, the mountain of commerce. Number what? Number 4. Number 4 ni media. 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 The mountain of media. Ndio maana unaona tuna invest in media. Whoever controls what you see controls what you think. Because and as a man thinketh, so is he. Yule ambaye ana control magazeti na radio na TV na mitandao, huyo mtu atacontrol watu wengi sana. Kwa hiyo lazima tuelewe jinsi media, sema media. Ulize jirani, wewe ni TikToker, muulize wewe ni TikToker ama YouTuber, muulize wewe ni TikToker ama YouTuber ama Facebooker. Ama wewe ni wa aina gani? Ama wewe ni wa WhatsApp? Ama wewe ni wa Telegram? Hebu waambie tuone simu yako, ni mulika mwizi ama ni simu? Ama una mfano wa simu? Una mfano, una mtoto wa simu ama una simu? Muulize, wewe una mtoto wa simu ama uko na simu? Haya. Anyway, mawasiliano. Katika mawasiliano, vyombo vya mawasiliano, lazima tutumie vyombo vya mawasiliano kama mitandao, kama redio, kama TV, kuwasilisha injili ya kweli, kuwasilisha mawazo na makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu aseme amen. Mtu aseme amina. That is number 4. Number 5, commerce, business. Commerce, business. Lazima Bwana katika business tunoe. Lazima tunoe. Bwana asifiwe sana. Lazima tunoe. Kuna watu mnajaribu biashara vinaanguka, vinakwama. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu yamepandwa ya umaskini. Lazima yang'olewe, yapomolewe, yaharibiwe na watu waingie katika uhuru wao. Lazima tung'oe madhabahu ya giza ambayo imefunga watu katika mlima wa biashara. Lazima tuwe na watu wa Mungu ambao wanasimama katika mlima wa biashara, watu ambao watanawiri katika biashara. Na kunawiri katika biashara, dada, acha nikwambie, wale mko kwenye biashara, kuna adui lazima ang'olewe, kuna adui lazima aharibiwe, kuna adui lazima abomolewe. Kwa kufunga, kwa kuomba na kuelewa ujasusi wa neno la Mungu na kuelewa jinsi ambavyo neno linatuelekeza. Bwana asifiwe sana. Kubomoa na kuharibu katika mlima wa biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko tunaanza program kali sana. Bwana asifiwe sana. Kuanzia juma hili. Hallelujah. All the way. Tumekuwa tukiwaandaa na wakati umefika na wakati ni saa hii. Bwana asifiwe sana. Na tunatarajia kuona watu ambao wako tayari kuoa, kubomoa, kuharibu ili tupande ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada ya commerce, next ni family. Family. Why is there so much divorce? Why is there? Mbona unaona kuna watu hata kuolewa imekuwa shida? Si kupenda kwao. Na wacha nikwambie leo, kuna mapando hufanywa ndani ya watu wasije wakaoa ama wakaolewa. Na lazima yapomolewe, lazima yang'olewe, lazima yaharibiwe. Lazima yaharibiwe ili ndoa zisimame. Bwana asifiwe sana. The mountain of the family. That is number what? Number 7, the creative industry. Muziki, filamu, athletics. That is another altar. Bwana asifiwe sana. Ni madhabahu, ni mahali ambapo Mungu anataka tunawiri in the creative industry, athletics, media, film industry, arts. Kuna watu mliitwa mfukue pale mnawiri, lakini mmeshindwa kubomoa na kuharibu madhabahu na nguvu za giza ambazo zinainukia watu na kuwarudisha nyuma. Kwa hivyo Ile najaribu kuambia leo ni kwamba elewa kile ambacho tunafanya hapa. Usipoelewa hautafaidika, hautasaidika. Kwa mwanafunzi ambaye anaelewa Jesus Solution Center imeitiwa kazi gani, imeitiwa kufanya nini, imeitiwa kufanya nini? Kung'oa. Andika hiyo mambo chini, andika tu kwa kitabu chako, utakuona ukiandika. Number 1, kung'oa. Number 2, kubomoa. Number 3, kuharibu. Number 4, kuangamiza. Shetani kabisa. Kama hauamini hiyo, ndeni hapo huko mahali penye ni wrong. Bwana asifiwe sana. Lazima tung'oe. Bwana asifiwe sana. Chochote kinazuia watu kunawiri katika education, in commerce, in media, in religion. Manabii wa uongo wamepanda vitu za uongo ndani ya watu. Wamewagorokea watu kwenye akili zao vitu za uongo ambazo hazina msingi, hazina maana. Na wamejaa, wako kila mahali, mitandaoni, wapi. Kwa neno la Mungu, kwa kufundisha na kuomba, lazima tung'oe. Na kwa dhabihu lazima tusimamishe madhabahu mapya. Kwa dhabihu lazima tuweke madhabahu in education. Listen carefully. Andika hayo mambo chini. Kung'oa haitoshi, kubomoa haitoshi. Imesema nini? Kujenga na kupanda. Baada ya kung'oa na kubomoa na kuharibu, lazima tujenge madhabahu katika education. Lazima tujenge madhabahu katika media. Lazima tujenge madhabahu in creative industry. Lazima tujenge madhabahu in politics. Wewe kama uniamini, kuna wanasiasa wananiamini sana. Wanaamini maombi yangu sana. Wakiwa na shida wananipigia tu simu. Hey, Bishop, niko hapa. Niombe. Sawa sawa. Maana wanajua huyu mtu ana nguvu fulani ambazo si za kawaida. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lazima tung'oe, tuharibu, tubomoe na kuangamiza chochote ambacho kinafanya watu wasinawiri, watu wasinawiri, watu wasiendelee, watu wasibarikiwe. Lazima ving'olewe kwa maombi, kwa kufunga, kwa mafundisho, kwa mahubiri. Tunabomoa, tunang'oa, tunaharibu kazi zote za shetani ili watu waweze kunawiri. Na urejesho itapatikana. Sawa sawa. Na urejesho ipatikane. Adui lazima arejeshe yote ambayo alikuibia. Alikuibia kwa njia gani? Alipanda mambo fulani. Najua Mswahili amesema jambo ambalo watu hawaelewi. Mswahili anasema nini? Si maandiko Mswahili. Mswahili anasema kikulacho kinguoni mwako. Inamaanisha nini? Kile kinachokumaliza wewe hakiko mbali. Wacha nikwambie sasa leo. Kile kinakumaliza umekipepa kwa kichwa chako. Kama kichwa chako ni ndogo ama kubwa ni sawa. Lakini kile kinakumaliza kiko ndani ya kichwa yako hii. What is destroying you is in your head. You are carrying it in your head. Ndio maana Paulo anasema pulling down strongholds. Watu wanafikiria strongholds ni uchawi fulani. Strongholds are in your mind. Mawazo potofu ambayo imepandwa ndani mwako tangu uzaliwe. Kuna mambo hata saikolojia inakwambia a man is a product of his environment. Wewe kama ulizaliwa ukaona baba akitesa mama yako, kama wewe ni msichana utaona kumbe hivyo ndio kuolewa. Wacha tu nikae hivi. Sababu gani? Ni yale uliona na imekaa, imeingia ndani mwako. Na utakaa hivyo. Wewe kama ni kijana ulionaga baba yako akihesabia pesa kwa choo, akipea kwa mama yako, akiitisha, basi hayo mambo umeyaona na ukafikiria hiyo ndio ukweli. Na imekaa ndani mwako. Ulizaliwa ukiona mtu pale village ana pesa lakini anavaanga longi moja Januari mpaka Januari. So wewe dhana yako ni kwamba ukitaka kuwa na pesa unavaa longi moja kutoka Januari mpaka Januari. Nilikuwa niona mama moja hivyo kule natoka. Yaani ana pesa lakini anavaanga manguo amefunga funga manotes, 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 manotes. Wajua hiyo manotes inaitwaje? Mafundiko, mafundiko, mafundiko. Yaani anajifanya hana pesa. Kuna watu ukimuuliza, sina pesa, mimi ni maskini sana. Yaani your confession. Say I'm rich hata kama huna kitu.
Say the whole world belongs to me. Start confessing success and you attract success. Stop confessing failure. The stronghold, the mindsets, the things planted in you must be destroyed by the teaching of the word of God to liberate you, to completely obliterate chochote ambacho ni cha shetani. Na uanze kuwaza kama mtoto wa Mungu. Uanze kuwaza kama mtu wa Mungu. Uanze kula kama mtu wa Mungu. Uanze kufikiria kama mtu wa Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Ambia jirani kuanzia leo, fikiria kama Yesu, lala kama Yesu, kula kama Yesu, tembea kama Yesu. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Aya, simama kwa miguu tumsifu Bwana.